Kama si historia ni geography. Hapa sasa kwenye subject hizi mbili wasomeshwe historia ya nchi yao, wajue nchi yao, tuwasomeshe geography. Tayari kwa kuwa ni past event history, hapa sera iangalie Zanzibar na historia yake. Zanzibar imepotea, si kijiografia. Zanzibar imepotea, history ya Zanzibar haipo. Tumeichukua ndani ya sera, tumeingiza mara uraia, mara nkuja bomoloku historia kidogo. Ni history peke yake. Ikitizwe hasa kama somo hili la history wasomeshwe watoto. Bila kuwa na historia wewe mja gani? Hutambua bila kuwa na geography. Hapa tuisahau au ilikuwa ni makusudi kwamba litoe geography? Geography ni somo ambalo kwa hata wende wapi utalisoma. Kila mmoja twasoma China. Historia ya Zanzibar, Wazanzibar wenda wapi? Wawaona sasa hivi. Kumbe tuwakatasia wenyewe. Watu walioingia humu ndani ni Wazanzibari wenye shughuli zao kama watoto wa kike. Ndiyo history ya Zanzibar. Baibui lilikuwa na nyuzi zake za kulifunga hapa, ingawa sasa tayari imepotea. Tunshona mabaibui yenye vifungo. Mtoto wake nendo naji. Siku nitoka kwenu na ni nguo yako kuna ameniacha. Tuone walimwengu. Tayari. Kwa maana hiyo yote ya wanafuata history ya nchi yao. Bila ya history hapa sera naipinga. Tena si hapa maktaba tu, hata nikaitwa huko juu naipinga. Hapa kwenye maoni yetu tukiyapeleka hili tuliangalie vizuri. Tuyatie masomo yote mawili. Yaani ni unavyomie history liwe la mwanzo, ya pili iwe nini? Geography.
Zungumza kwamba tutaka maandalizi sasa ianze miaka 4, miaka 5 primary, msingi anze 6 mpaka 10 na kumbe baada ya siku tunamfikia mtoto wetu anamaliza sekondari ya juu form 6 akiwa na umri wa miaka 17. Sasa umri wa miaka 17 akitaka ZID bado hapati, akitaka NIDA hapati. Mfumo wetu Tanzania, ili upate kitambulisho ni lazima uwe na miaka 18. Sasa yeye 17 kamaliza form 6, akae mwaka mzima nyumbani, ina maana tayari huyu anapoteza. Na mtoto wa kike mara nyingi anaolewa, yeye anataka apate NIDA au apate ZID, apate mkopo, kwa sababu wengi hatuwezi kuwasomesha.
Taka ajira pankwenda chuoni.
Sasa hili ndio lengo. Tukasema sasa kumbe tuweke darasa la 7 vyovyote viwavyo, ili wavutwe. Akimaliza mtoto form 6 miaka 18 anapata ZID, anapata NIDA, anapata mkopo, anaendelea na masomo. Pia darasani tumeona watoto wetu tumesema hapa masomo 8 darasa la kwanza ni mzigo, hayawezi. Na pia tunajifunza kutoka kwa wenzetu. Wenzetu nasema wao KK 3 tu, kusoma, kuandika na kuhesabu. Na kweli wanakwenda. Anasema mtu darasa la kwanza atasomaje sayansi anajua kusoma kaka na mama, hiyo sayansi itakaje? Kwa hiyo basi tukasema kipaumbele, na ndio maana tukaita wadau hivi tutoe maoni yetu. Hata hiyo elimu mbadala katika hiyo sera ya elimu ya 2006 imo, lakini sasa je, tufanye nini marekebisho ili tuimarike? Hili ndio lengo, na wala tusilaumu sana, kwa sababu mimi ukiniambia nitakwambia kweli hiyo tuliyosoma hii ilikuwa vikao kama hivi, tukaika wenyewe masomo 8 raia tena ngazi zote, basi ilikuwa ni wenzetu sote, tena tukishirikishwa kama hivi.
So 8, 11.
Wakapiga makofi.
Sasa tufanyeni ili tuimarishe, tusilaumu.
Fanya mkahawa.